Hali ya taharuki ikiendelea huko Tana River, baadhi ya viongozi kutoka muungano wa Jubilee walichukua muda wao kuwafariji wakazi wa eneo hilo na kutoa risala za rambirambi, huku akitoa wito kwa serikali kutoa fidia kwa familia zilizoondokewa na wapendwa wao. Aidha, viongozi hao walihubiri amani wakisema kwamba si vyema kulipiza kisasi na kitendo kilichotokea ni kinyume na maadili ya binadamu. Hatua hii inajiri baada ya mauaji kutendeka eneo hilo hapo jana na kupelekea takriban watu 41 kupoteza maisha yao.
Wana imani kubwa kwa sababu mumetoka mahali mumetoka. Ya pili imetokea, serikali iko tumeteta. Hii ya tatu.
Hakuna kitu ya kulipiza kisasi. Sisi tutakuwa tutapiga kelele, serikali lazima ilete compensation kwa wale watu wamekufa hapa, kwa sababu hatuwezi kukubali kila mwaka au kila mwezi watu wanakufa. Juzi wameunda tume maalum ya kuchunguza, sio? Walichunguza nini? Wanakula mishahara huko, sio? Wanaita watu panda shuka, panda shuka, hakuna uchunguzi wa aina yoyote. Bado haijamalizika, watu wanakufa zaidi.
Maafa haya ambayo yamepatikana Tana River hii na sehemu zingine za Kenya yanaturudisha nyuma, yanatuweka hasara, yanatutia uchungu na hayafai katika Kenya ya karne ya 21.
Tusichukue sheria mikononi mwetu, lakini kama tunawajua ni lazima washikwe.